Kwenye kurasa za mitandaoni tumeokota habari inasema hivi: mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu kuna mipango ya kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Tupate habari kamili.
Ya, ni kweli kuna taarifa ya kustusha sana na kustaajabisha mno. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeandika barua, nitaisoma kama ifuatavyo. Kinasema hivi: Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema kinapenda kuijulisha umma kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodaiwa kuwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, kuna mpango ya kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Taarifa hizi zimetolewa usiku huu wa leo tarehe 2 Julai 2025 kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya kuaminika. Miongoni mwa watoa kauli kuhusu suala hili ni Mheshimiwa David, ni mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, yaani European Parliament, ambaye kupitia ukurasa wa X ameandika, nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Antipas Lissu akiwa kizuizini. Chadema inachukulia taarifa hizi kwa uzito wa hali ya juu. Hili ni jambo la kupuuza, hasa tukikumbuka kuwa si mara ya kwanza kwa viongozi wa chama cha Chadema kulengwa na vitisho mbalimbali au uonevu wa aina mbalimbali, huku taarifa nyingi tulizowasilisha kwa mamlaka husika zilipuuzwa na kutochukuliwa hatua yoyote. Tunazitaka mamlaka husika ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mahakama, kuchukua hatua za haraka za huru na za kina kuchunguza madai haya mazito. Tunaitaka serikali kutoa kauli ya wazi na kuwajibika kuhakikisha usalama wa Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa kizuizini. Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, mashirika ya haki za binadamu, mabalozi na wahusika wengine wote wa kimataifa kwa kufuatilia kwa ukaribu suala hili na kushinikiza uwajibikaji, ulinzi wa haki za binadamu na kuheshimiwa kwa misingi ya demokrasia nchini Tanzania. Hiyo ndio habari ambayo imetufikia siku ya leo. Ni habari nzito na ni habari ya kushtusha.